Ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV, na hii ni Uhondo Michezoni updates ya UhondoTV. Kama hujawa mwanafamilia wa Uhondo Online TV, ni vyema uka subscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakufikishia. Siku ya leo, Bodi ya Ligi Tanzania TPLB wameweza kutoa takwimu mbalimbali za msimu uliopita, na takwimu ya kwanza ambayo walianza nayo ni timu 20 zilizoingiza washabiki wengi zaidi kwenye uwanja wa nyumbani msimu 2020 kwa 2021. Klabu ya Young Africans wameweza kuongoza katika timu ambayo imeweza kuingiza mashabiki wengi katika viwanja vya nyumbani, wakiingiza mashabiki takriban 141,681, wakifuatiwa na Wekundu wa Msimbazi Simba walioingiza mashabiki 138,518, wakifuatiwa na Dodoma Jiji ambao wameingiza mashabiki 27,455, na nafasi ya nne ikikamatwa na JKT Tanzania walioingiza mashabiki 25,062, na timu zingine zimeweza kufuatia hapo. Nafasi ya tano wakichukua Mwadui Coastal Union, nafasi ya sita Mbeya City, Polisi Tanzania, Ihefu, Ruvu Shooting, Tanzania Prisons, Kagera Sugar, Gwambina, Mtibwa Sugar, KMC, Biashara United, Azam FC. Wao wako nafasi ya 17 wakiingiza mashabiki 11,465. Namungo ameingiza mashabiki 10,758. Pamba, na nafasi ya mwisho inashikwa na Transit Camp, wao wako nafasi ya 20. Hizo ni kwa timu ambazo zimeweza kuingiza mashabiki wengi wakiwa nyumbani kama namna ambavyo unaona hapo. Na kwenye mapato pia Young Africans wao ndio wameweza kuongoza wakipata mapato kama namna ambavyo inatazamika milioni 986,826,026. Hizo ndizo kiasi cha pesa ambacho wameweza kuingiza, wakifuatiwa na Simba na wakiwa kwenye renji hiyo hiyo ya milioni 929,705,000, na timu zingine kama namna ambavyo zinaonekana hapo zikiwa zimefuatana kwa mtiririko ule ule. Tofauti kwa hapa kidogo, kuna baadhi ya kwa kule ilikuwa walioingiza mashabiki wengi namba 3 ilishikwa na Dodoma Jiji, lakini hapa kwenye mapato wao wako namba 4 na namba 3 imeshikwa na JKT Tanzania kama namna ambavyo inatazamika hapo. Na kwa upande wa viwanja, uwanja ulioingiza mashabiki wengi kwa msimu uliopita ni uwanja wa Benjamin Mkapa kama namna ambavyo unaona hapo, ukiwa ni wa kwanza, ambao wenyewe kwa namba unaonyesha uliweza kuingiza mashabiki 274,273. Uwanja wa pili ulikuwa ni Jamhuri Stadium Dodoma, ambao uliingiza mashabiki 52,467 kama namna inavyotazamika hapo. Sokoine ikiwa nafasi ya tatu, Sheikh Amri Abeid, na kiwanja cha mwisho kilikuwa ni CCM Gairo ambacho hiki kilitumika zaidi kwa baadhi ya michezo ya ligi daraja la kwanza, pia uliweza kutumika. Highland Estate nao ulitumika katika michezo ya ligi daraja la kwanza, lakini nao umeweza kuingia hapo katika rekodi na viwanja vingine kama namna ambavyo vinaonekana hapo. Kwa upande wa mapato pia uwanja wa Benjamin Mkapa ndio ambao umeweza kuongoza. Nafikiri umeongoza kwa mbali zaidi kwa sababu wenyewe umeingiza shilingi bilioni 1,874,452,052. Baada ya hapo kiwanja kinachofuatia ni Jamhuri ambacho kimeachwa kwa mbali sana, yenyewe wakiingiza milioni 287,289,000. Hivyo ndio viwanja kama namna ambavyo unaona. Na cha mwisho pia katika mapato ni CCM Gairo. Hizi ndio orodha za viwanja na timu ambazo zimeweza kuingiza mashabiki wengi na pesa nyingi. Young Africans wakiongoza kwa upande wa kuingiza mashabiki na kupata pesa nyingi pia, lakini uwanja ulioongoza zaidi ni Benjamin Mkapa, na hii ndiyo inaonyesha ukubwa ambao Simba na Yanga wako nao, kwa sababu ukiangalia kwenye mashabiki wamepishana kwa kiasi kidogo sana hapo.
Na pia ukiangalia kwenye pesa na ukija kuangalia kwenye kiwanja kilichoingiza mashabiki wengi na kukusanya pesa nyingi, unaona moja kwa moja ni Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hii inatokana na faida kubwa ambayo wako nayo Simba na Yanga katika kuwa na mashabiki wengi katika ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ni Uhondo Online TV, endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.